Yako.
Itonombe
Utuisila
Mukoko
Kisinda,
wanatokaje? Wanatokaje? Mtoto mudogo yake mine pioyo,
mtoto mudogo yake mine pioyo. Ile michezo anayocheza Simisi, Yanga tushaimaliza, hawawezi kucheza na sisi yoyo.
I love you Yanga.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. GSM, Sport Pesa, Taifa Gesi, Maji Afya, Azam Media, fantastic, fantastic, fantastic. Niambie.
Hongera kwa ushindi wa leo.
Nashukuru, asante sana.
Mchezo umeuonaje?
Mchezo kwa kweli ni mchezo ulikuwa mzuri, ila baadhi ya wachezaji unajua katika mechi hizi za kirafiki ndio tunakuwa tuna walimu wanajaribu kuangalia wachezaji kwamba combination ile, kwa sababu tupo katika kutafuta ile chemistry ya wachezaji. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa leo walianza wale, kesho anaanza huyu, kesho vile, ili mradi tu ajue kwamba hata chemistry ya itapatikana vipi. So mchezo ulikuwa ni mzuri. Mwadui sio kwamba ni wabaya, wale unajua ile timu ipo ligi kuu, wanatujua, tunajuana. So ushindi wa leo wa goli moja mimi nimeupokea tu vizuri kwa sababu wale Mwadui ni wazuri. Kwa hiyo ndio maana uzoefu au ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ndio unaotupa matokeo ambayo mashabiki wengi tunakuwa tupokei vizuri, lakini kikubwa ni ushindi, timu inakuwa imeshinda, tunakuwa tuna enjoy kwa kweli, tunafurahi. Ila kiu yetu ilikuwa ni kushinda goli labda 7, 5, kama huyu Mwadui labda ningempiga hata 4 ngapi 8. Kwa hiyo taratibu taratibu, hakuna moja bila sifuri, hakuna saba bila moja. Kwa hiyo lazima uanzie 0, 1, 2, 3 na kuendelea. Sawa.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimesababisha kwamba kuona kwamba Yanga kucheza vizuri. Hii kwako unaionaje?
Yanga si kwamba ikucheza vizuri, ila ni kwa kikosi kilichokuwa kimeanza. Ndio maana nikakwambia kwamba tupo katika kutengeneza chemistry ya wachezaji. Kwa hiyo wale waliokuwa wameaminiwa kwanza ni kwamba amewapa nafasi, kwa kuwa walikuwa hawajakizi ile kiu ya hitaji. Ndio maana kipindi cha pili kaamua kubadilisha wachezaji, tumepata matokeo.
Kuna mechi kubwa kubwa ambazo mtashiriki nyinyi kama Yanga. Je, unapendekeza kikosi kipi? Hicho ambacho kimecheza leo ama kile kikosi ambacho leo hakijacheza?
Mimi nadhani mwalimu ndo anajua. Sisi mashabiki kazi yetu ni kushangilia. Kushangilia kama ni kupata matokeo tumepata mazuri au mabaya, kikubwa ni kuisupport timu. So mwalimu anajua yeye kwamba unaweza kumuona mchezaji katika kikosi cha kwanza labda hajafanya vizuri. Yawezekana kuna mechi ambayo atachanganywa na mchezaji ambaye ameingia kipindi cha pili na mkapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mwalimu nadhani anafahamu vizuri. Kwa hiyo sina mashaka na mechi zinazokuja, sina mashaka na timu yoyote tutakayokutana nayo, ila kikubwa ni kwamba tumesajili professional players. Ndio maana hata mwanzo mimi nisemaga hata kama unajua mchezaji professional ni mchezaji alafu ni kocha, anaweza kawa anawaelekeza wenzake, anaweza kaona hapa sasa timu imeelemewa, inabidi nifanye maamuzi binafsi ili kuipatia timu matokeo chanya. Hata goli ukiangalia alofunga Sarpong, yani lile goli yani ni la uwezo kwa kweli. Kikawaida sidhani kama kuna mchezaji anaweza kafunga lile goli lile. Tumezoea kuyaona mbele huko kwa Barcelona, kina Messi, kina Ronaldo, sijui Lewandowski, kina nani, lakini tumeviona hapa Tanzania. Ndio maana ya wale wachezaji walioletwa sasa, tunashukuru, tunafurahi, tunaendelea kuisupport timu yetu.
Mchezo dakika kipindi cha pili Yanga ilibadilika. Nini ambacho unadhani kama wewe mshabiki kilifanya Yanga ikabadilika?
Yani kilichosababisha ni kwamba wachezaji walioingia kipindi cha pili wana uwezo wa ziada tofauti na wachezaji wa kwanza.
Shukrani.
Asante sana.
Habari yako?
Poa, inakuwaje ndugu?
Salamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Saidi Sekeli Junior. Mimi niseme tu nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo tuliocheza wa kirafiki hapa tumeshinda. Niseme goli moja sio haba kwa sababu Hii ni mechi ya kirafiki, alafu kizingatia kikosi chetu kina mapungufu ya wachezaji wengine wapo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hichi kilichotokea hapa niseme tu ni kikubwa zaidi. Unapokuwa na wachezaji, timu ina wachezaji ambao wameitwa timu ya taifa zaidi ya watatu, alafu mnapata matokeo ya design na hii mechi ni tukisema ni ya ligi, kwa sababu tumecheza na timu ambayo ni ya ligi kuu wenzetu, alafu unakuta mnashinda. Ushindi haijalishi ushindi wa namna gani, ushindi wote sisi kwetu ni ushindi. Kwa hiyo tunalipokea na tunaendelea kusupport timu yetu. Sisi tunashukuru, yani wananchi wote sisi wamekubali, kwa sababu tayari wameona timu yao iko ina hali gani. Kocha ameijitahidi, ametengeneza timu. Tumeingia kipindi cha kwanza tumekosa matokeo, lakini kipindi cha pili amebadilisha, amefanya sabu, wachezaji wamecheza na wamepata goli. Kwa hiyo mimi niseme tu tunashukuru kwa hichi kilichotokea, alhamdulillah. Basi.
Michael Sarpong ameonyesha uwezo wake wa kuweza kupachika tena goli baada ya muda mrefu. Hii kwako unaizungumzaje kama shabiki?
Mimi nilisema siku zote huyu Michael Sarpong basi tu, unajue inapotokea mchezaji amekosa nafasi ya kupata goli, hatumaanishi kwamba mchezaji yuko vibaya. Michael Sarpong ni mchezaji wa kiwango cha juu sana. Cha juu sana. Hajapata nafasi, ni bahati. Unajua kufunga goli na yenyewe inatokea na bahati. Niliwaambia siku moja kipindi anakuja Michael Sarpong kwamba huyu mchezaji tumpe nafasi. Ni mchezaji ambaye atafunga goli kwa design yote. Angalia goli lilofungwa lile. Kwa mchezaji mwingine lile sio goli. Lakini amejitahidi, amehakikisha kwamba ile goli siwezi kukosa. Amefunga. Kwa hiyo nawaambia ni ile hali ambayo nilikuwa nawaambia kwamba mchezaji wa design ya Sarpong kwamba refa anakataa goli litafungwa lingine. Hii ndio kinachotokea. Kwa hiyo niwaambie tu tuna steka ambao wana uwezo wao, tuwape nafasi, tuwape muda, watafanya makubwa zaidi ya hapa.
Shukrani.
Asante sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.